Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tulikuwa tunaelezea habari za sala za usiku, qiyamul layl na sala za sunna. Bado tunaendelea katika maudhui hii. Sala za fardhi zinajulikana, sala tano na raka zake 17 na nyakati zake za kusali tunazijua, na hizi ni fardhi. Ukizitoa hizi sala tano zilizofardhishwa kwetu, hizo nyingine tena zote mtu kama hajasali hatuulizwa kesho kwa nini hajasali, lakini hizo siku moja ukiwacha maksudi, basi kuna swala kubwa. Umewacha kwa sababu yote nyingine, kuna udhur, hilo jambo jingine la fadhali kidogo, lakini wacha maksudi, basi mimi siku zote nisali, leo sisali. Maana sasa unamchallenge Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamrisha. Kwa hivyo sala zote ni fardhi, sala zote za fardhi ni tano, labda uongezee na salatu ya janaza, kumsalia maiti inakuwa fardhi kifaya. Wakisali baadhi ya watu inaanguka ufardhi wake kwa wengine waliobaki. Madha ni mji, kuna jamii ya Kiislamu, lazima asaliwe hata japo na mtu mmoja. Bakia tena ni watu wanakuwa si lazima kusali, isipokuwa tu thawabu zake kubwa. Kama unavyojua, ukimsalia maiti thawabu zake kama jabali kwa ajir, Jabal Uhud, qirat wanaita. Ukimsalia alafu nakwenda wanampaka tashii, kufuata jeneza mpaka kumzika, kama majabali mawili thawabu zake. Sala za sunna, qiyamu layl tumezielezea sana kwamba qiyamu layl au inaitwa salatu tahajjud, qiyamu layl, salatu tahajjud. Inapokuwa Ramadhani ile inageuka kwa salatu tarawih, au zinaitwa salatu nafila. Nafila yani nyongeza. Wa min al-layli fatahajjad, salatu tahajjud. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan, salatu nafila. Tahajjud, lete tahajjud ndio ile kusali usiku, kuinuka usiku. Nafila ndio ile nyongeza, iwe nyongeza kwako, si ya fardhi lakini sunna, lakini umependa kutakarar kwa Allah. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka ya Muhammad, lak nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqama mahmuda, kama ilivyokuja katika aya ya kufaridhishiwa mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam, kafaridhishiwa yeye peke yake usiku kusali. Na mtihani kwetu, na nyinyi mtasali wala hamsali, mnaitaka pepo hamtaki, mnataka kucheza, mnataka kweli, serious kama mnaitaka tunakuachieni wenyewe, uhuru mnao wenyewe. Ama huyu mtume wangu nilomtuma namfaridhishia. Kwa hivyo nyinyi hamtakuwa bora kuliko yule alolazimisha kusali. Sallu alayhi wasallam alayhi. Kalazimishwa, ya ayuha almuzammil qum al-laila, simama usiku, illa qalila, basi ndio ulale. Ya wa min al-layli fatahajjad bihi, na ukifika usiku ya Muhammad ulete tahajjud, salat tahajjud. Kwa hivyo majina mbalimbali, sala yote unayosali baada salamu alaykum wa rahmatullah ya salati al-isha na Allahu akbar Allahu akbar ya muadhina na salati subh, kipande hichi chote saa 2:15 mpaka 11 dakika 10, sio kiasi yani, Sawa, kuanzia nini kumaliza kwa salati al-isha na kuadhini kwa salati subhi, time hii yote sala za usiku ni sunna. Ite jina lolote unataka kuita, ikiwa Ramadhani, ikiwa si Ramadhani, ikiwa salati tarawih, salati nafila, salati al-layl, qiyam al-layl, hayo yote majina tu musammayat yametumika, lakini sala ni ile ile ya kujikurubisha kwa Mola wako. Inavyopendeza usali masna masna, raka mbili mbili, na ujalie rakaa mwisho akhir, jalu akhira salatikum witra. Na witri yani odd number, ama moja au tatu au tano, mara nyingi inakuwa ni moja. Wengine wanapenda kuchanganya wakafanya rakaa tatu, wakafanya rakaa tatu, mbili na moja. Wengine wakasema madhali ikiwa ni hivyo ibadilishe isiwe kama saa salati al-maghrib. Kwa hivyo na rakaa tatu kiinuka soma kwa jahr, kama ila ile nini isiwe sala maghrib. Almuhimu hizi sala za sunna.
Sala za sunna za qiyamul layl, qumil laila, uhuru nao mwenyewe. Wengine waliosema ukisali mbili mbili nzuri, ukisali nne nne nzuri, yali yako mwenyewe, kwa sababu kidogo sala za sunna zina uhuru kidogo ndani, mtu anaweza kuchagua pendavyo. Ukitaka kusali na wewe umekaa sali, lakini fardhi lazima usimame. Kusimama nguzo katika nguzo za sala, sala iliyolazimishwa na Mwenyezi Mungu. Madhal una uwezo wa kusimama, lazima usimame. Useme leo umechoka kidogo, acha napenda kukaa. Kule kutoka kwako kumefika hadi kwamba huwezi kusimama, kaa. Ushakuwa udhuru umekamilika. Lakini amechoka tu kidogo, la, sala sunna fanya amechoka kidogo, kaa kitako. Sala sunna kaa kitako pendavyo, mzima una nguvu zako. Lakini ukikaa ujue una 50%, 50% thawabu upate kamili, sawa? Kwa hivyo kwa nini? Kwa sababu sala ya kujipendekeza. Salatu sunna wewe unasoma Qur'ani ndani yake, baada al-Fatiha unasimama katika aya, unaleta dua, unaendelea unakamilisha aya, unaleta dua, Unaweza kuongeza dua katika sala unachokisoma, madhali inapendeza kuweza kutia dua, Ongeza dua. Na hasa pale unaposoma ukaikuta aya na kama unaifahamu maana ile ile aya na ndani yake kuna dua, basi unaweza ukaomba dua. Inapotajwa watu wa peponi, Allah nami nijalie miongoni mwao. Inapotajwa habari ya motoni na kuadhibisha, ewe Mola niepushe nayo, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ij'alni minhum, Allahumma ij'alni minas salihin, ajalie miongoni mwao. Ukisoma mfano mathalan, inma yu'minu biayatina alladhina idha dhukiru biha kharru sujadan wasabbahu bihamdi rabbihim. Mfano unasoma usiku, wasabbahu biha, wale wenye kuamini hasa aya zetu, wale wakitajwa tu wakikumbushwa wanakwenda wanasujudu na wanamsabihu Mwenyezi Mungu. Wasabbahu bihamdi rabbihim, usikamilishe wa hum la yastakbirun. Wasabbahu bihamdi rabbihim, leta subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal bihamdi, subhanallah bihamdi, wasabbahu bihamdi rabbihim, sema subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi hata 10 20, alafu rudi tena wasabbahu bihamdi rabbihim, subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi. Sunna. Na wewe pia, mimi ya Rab nataka kutabaruk, nikusabih na wewe katika aya nitie. Na Mtume sawa sawa akifanya, haina pingamizi ile. Chochote unachotaka kuomba inakwenda na sambamba na yale yaliyokusudiwa katika aya ile, unaweza kuomba kwa maneno yako mwenyewe ukaongeza. Sunna ina mwanya, ina fursa ya nini ya kuongeza baadhi ya mambo ambayo kila unachokisema madhara ni sehemu ya dini, madhara ni ibada, mara ni dhikr, basi inaingia katika sala sunna. Mtume sala salam mara nyingi alikuwa akiomba dua katikati ya aya, alikuwa akisoma kipande cha aya kama tulivyosema kabla, alafu yeye anaisoma kucha kama ilivyopokewa kwamba nini alikuwa akisema in tuadhibhum, maneno ya Isa alayhi salam, anamwambia Mola wake kama utaadhibisha fa innahum ibadu, waja wako, wa in taghfir lahum wa tarhamhum, kama utaghfiria wa tarhamhum fa innaka antal azizul hakim. Hakika wewe ndio mtukufu mwenye nguvu zisizoshindwa na mwenye hikma. Akanasoma hiyo yuradiduha, kipande cha aya anakichezea tena na tena muda mrefu usiku. Kwa hivyo sala sunna ina mwanya kakitako soma sura, na hasa sala sunna ina kisomo kirefu. Mnataka ile sala hasa au mnataka sala kulipua rakaa mbili dakika tatu katoka? Inakuwa haina uzito, haina ladha sala. Sala qiyamul layl walivyokuwa wakisali as-salihun waliokuwa kabla na wapo kidogo waliokuwa sasa pia, ambao kwanza wanakuwa katika sifa zao watu hawa, Qur'ani iko moyoni, wanasoma, wanafungua, yaftatihu bisura hii sura hii, anasoma na Qur'ani huwezi ikakupata hasa ikakuingia kama hujasoma refu, kipande kirefu unasoma unasoma, unakata majimbo tu katika aya, ghafla unajishtukia mwenyewe nafsi yako imebadilika kama unafahamu maana. Na ndio hapo ndo kama talabul ilm faridha, kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo hapa unaona kwamba sala za sunna ukiwacha qiyamul layl, tutazitaja nyinginezo pia, ziko sala za sunna nyingi nyingi nyinginezo. Kwa mfano sala nyingine ambayo inakurubia na fardhi au wajibu, Salatu al-Eidain, salatu al-Eid ile kubwa na Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Sala hii unasali baada ya kutoka jua kwa muda kama dakika 20 hivi, ndo kiwango alichokiweka maulama sana. Dakika 20 baadaye, alafu unasali ikiwemo ndani yake takbira Allahu akbar mara 7 na rakaa mbili mara 5, sio? Kwa hivyo una rakaa mbili na khutba baada ya sala hii wajibu, lakini pia ni katika sunna, na mtu kama hajasali ataulizwa ile salatu subhi iliyokuja kabla kutoka jua, ile ndio ya fardhi. Kama ni katika sala nyingine ambazo ni sunna, salatu al-kusuf wal khusuf, al-kusuf wal khusuf. Salatu al-kusuf na salatu al-khusuf ni sala za kupatwa jua na kupatwa mwezi. Panapopatwa mwezi na jua, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza tusome Qur'ani sana, tusali sala yake. Salatu kusuf na khusuf hizi ni kila raka ina rukuu mbili, unasoma Fatha, unasoma sura, ukisha una rukuu na unasoma refu, unasoma sura refu, una rukuu ngapi? Mbili. Unainuka baada ya sami Allahu liman hamida, unasoma Fatha tena, unasoma sura na rukuu tena, sami Allahu liman hamida, alafu unakwenda katika sujud. Hivyo ndivyo sala ya khusuf na salatu kusuf. Al-khusuf nafikiri kupatwa kwa mwezi, na al-kusuf kupatwa kwa jua. Wacheza. Almuhimu, salatu al-kusuf na al-khusuf hizi husaliwa pale mwezi unapopatwa na jua linapopatwa, na mna raka rukuu mbili mbili katika kila raka kama ilivyo sujudi. Halafu kuna sala ambayo tunaiomba kwa ajili ya mvua, ikichelewa kunyesha mvua, inaitwa salatul istisqa. Salatul istisqa, watu wanatoka nje kama tunavyosali salatul Eid, basi salatul istisqa pia watu wanatoka nje. Ndani yake sala hii kuna kuomba dua na kuna khutba anatoa imamu, na kuna khutba yenyewe ni dua, na kuna kusali rakaa mbili na kutoa sauti kama unavyosali sala Ijumaa, inakuwa mchana, watu wanatoka nje wanasali. Hiyo ni sala nini? Salatu istisqa. Kuna sala za sunna ukiwacha salati dhuha, ambayo salati dhuha unaweza kusema baada ya saa 2, 2:30, 3 mpaka saa 6 hivi. Time hizi zote time za kusali salati dhuha na salati alawabin hii ambayo zaidi watu baina saa 3 na 5 ndio time ambazo wanazopenda kusali time hizi. Wakisali rakaa 2, ukisali 4, ukisali 6 mpaka 8, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisali mpaka 8. Na hizi salatu dhuha ni sala ambayo inakusaidia wewe badala ya kuleta shukrani kwa viungo vyako vya mwili 300, sulama mafasil, naitwa mafasil au sulama. Kila mtu ana viungo 300 katika mwili, na viungo hivi kila kiungo kinastahiki kimshukuru Mwenyezi Mungu, au sio? Wakati unapokuwa kidole kimoja tu huna, au kidole kimoja cha kati mfano hichi kinauma au kimevunjika, hebu tazama mwenyewe, maana unapata tabu ku handle things, kuweza kukamata vitu. Kidole kimoja tu kitakupa kazi, na mikono yako vilivyo vidole, kukunja kwako na kukunjua na kupinda na kupindua, unakamata vitu kwa ustadi kabisa. Kidole hichi kama hakipo, basi tazame kazi, hebu zuia kwa hivi kidogo, unapata tabu, sio? Kwa hivyo kila kiungo hivi unaoona mbele yako, lakini kuna huu nyuma huu mgongo huu, ukiuma huo ndo kabisa atakwenda, unashindwa kwenda, lakini wewe mzima unakwenda mbio, unainama, unainuka. Zote kila mafsal, kila kiungo katika viungo vya mwili vinahitajia kumshukuru Mwenyezi Mungu, na badala na unatakiwa viungo vyote. Mtume sasa anasema 360, na elimu ya sasa imeprove 360 viungo. Kuna baadhi ya viungo hawajaviona ila hivi karibuni katika miaka 10 15 iliyopita, viungo ambavyo hawajaviona viliokuwa ndani ya ubongo ndani, wakaja kuvigundua baadaye.
Vinane vinane, 16 na vingine katika sehemu ya shingo kwa nyuma. Wakagundua kwamba ziko hata joints nyingine walikuwa hawazijui. Sasa wasema wazungu walikuwa wanasema Muhammad kasema uongo, anasema viungo 300, mbona viko 280, si 200 na ngapi? Na madaktari wa Kimisri walikuja wakagundua, wakazipublish hizi mpaka viungo 300 vikatimia. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inawajibika kila kiungo katika kiungo cha mwili, bimaana alhadith, kwamba kila kiungo cha viungo vya mwili wako vimshukuru Mwenyezi Mungu, na viungo vyote 360. Sasa 300 360, samahani, 360, na inatosha kwa yote haya rakaa mbili ukisali ya dhuha unasema badala ya kuleta shukran alhamdulillah wa shukran alhamdulillah shukran 360, lete rakaa mbili ya dhuha. Kwa hivyo duha inakusaidia hivyo, na duha inapandisha daraja jamani, duha ina thawabu kubwa sana. Halafu kuna sala nyingine tunasali sisi, salatu tahiyatul masjid, sunna. Unapoingia msikitini unasali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba yoyote akiingia msikitini falyarka rak'ataini qabla an yajlis, alete rakaa mbili kabla hajakaa, sunna. Na ni bora mtu anapokuja mapema sali kwa nyuma bwana kidogo, sauti zetu za kukera, utaona raha sala yako. Jazakallah khair. Na utaona kwamba unapokuja mapema na ukasali sala yako ya sunna, kwanza umetekeleza sunna ya Mtume, amri ya Mtume kwamba ukiingia msikitini sali rakaa mbili kabla hujakaa. Umeipata sunna hujaipata? Alafu kisha unakaa unatulia kidogo, baada ya dakika moja mbili, maamudu akunyeshia vidole hivi baada ya dakika mbili au tatu, manake wahi mbio rakaa mbili yako. Sasa ile manake nini? Unaposali sunna wewe ukaleta tasbih, ukaleta dhikri japo tatu nne, sekunde kadha, dakika moja, na mwili wako umetulia, akili yako imetulia timamu, unapoingia katika sala, mashughuli yote katika sala. Kinyume na yule mtu kaja kaweka pikipiki yake hapo nje, au kaja anakuja mabio, anatawadha mbio mbio, huku imamu kishakimu anazungumza na mtu katika simu, bwana nitakumalizia story baadaye, baada ya sala naingia kusali sasa hivi. Basi wake tia koma tu hapo, tia full stop. Sasa yeye akiingia katika sala, nini atakachomwambia baada ya sala yote anakuja kwenye sala? Maanake ukitoka kwenye dunia ukaingia mbio kwenye ibada, yale ya dunia hajafutika, yapo bado yanakukera katika sala. Lakini nini faida ya kuingia mtu ukasali rakaa mbili ukatulia kidogo, japo dakika moja, japo nusu dakika, lete chochote, sema subhanallah, msalie Mtume, sema chochote kile, ile peke yake utulivu ule kwamba anayekaa yuko katika itikafu anapata thawabu, bali kwamba unajitayarisha wewe na akili yako katika nini, kumkabili Mola wako, sababu unaposali unamkabili Mola wako katika sunna hiyo. Kuhusu nini? Kuhusu sala ya rakaa mbili, tahiyatul masjid. Kuna sala watu wanasali katika Ramadhani, salatu tasabih. Hii salatu tasabih kuna waliodhaifisha hadithi na kuna waliotia nguvu hadithi, lakini wengi wanasali salatu tasabih, wanasali rakaa nne, na katika rakaa nne hizi kila rakaa na subhanallah mara ngapi? Mara 75. Kila rakaa subhanallah, subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar mara 75 kila rakaa. Ukimaliza rakaa mbili 75, imekuwa ngapi? 150. Unaweza ukatoa salamu, unaweza ukainuka ukaendelea rakaa tatu na nne, zote nne pamoja, saa tasabih. Unasali mwanzo 15 subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah wallahu akbar, baada ya takbira ihram, baada Allahu akbar, unaleta 15, unaleta fatha na sura, unaleta 10 kabla hujarukuu 25 tayari, 15 kabla qiraa, 15 baada ya fatha na sura, 10 baada ya fatha na sura 25, unarukuu 35, unainuka mia rukuu 45, unasujudu 55, unakaa baina sijdatain 65, unasujudu mara ya pili 75, umsharipua 75 rakaa mwanzo. Allahu akbar, nakwenda juu, lete 15 kwanza, soma qiraa fatha, soma alafu 10 25, rukuu 10 10, kuinuka rafi min rukuu, unasujudu, unainuka sijdatain, unasujudu tena 75 nyingine. Hivi sala tasabihi na wengi usali katika mwezi wa Ramadhani, wasali jamaa, usali peke yako, na ndani faida kubwa sana. Kuna hadithi yake, lakini si leo kwa sababu time ni ndogo. Nataka tueleze kwamba sala nyingine ambazo tunazosali sisi ni ukiwacha za fardhi na hizo tulizozitaja, ikiwa tarawehe, ikiwa nafila, ikiwa tahajjud, majina si muhimu, sema mimi nasali tu. Ukishamaliza sala isha nasali ninavyoweza kusali rakaa mbili mbili, naweka rakaa moja mwisho, usitafute mengi mengine. Basi jitahidi kusoma sana Qur'an katika sala za usiku. Sala nyingine salata, wengine wanasema kuna salati shukru, wengine wanasema hakuna salati shukru, yani kumshukuru Mwenyezi Mungu unaleta sala rakaa mbili, lakini iko sijida, kusujudu kwa ajili ya kushukuru eh. Lakini sala zaidi ambazo tunatakiwa tusali ghairi qiyamul layl ni zile rakaa 12 ya kablia na baadia, kabla na baada eh? Kabla ya fardhi na baada ya fardhi, kabla ya baadia, ambazo tulisema kabla salati subhi ndio ile rakaa mbili kabla usijasali, baada subhi hakuna sunna eh? Alafu sunna kabla dhuhuri nne, baada dhuhuri mbili, sita hizo eh? Nne na mbili kabla na baada, sita na kule mbili ya subhi ngapi imekuwa? Nane. Alasr hakuna, baada al-maghrib mbili, baada al-isha mbili, 12 hizo eh? Kwa hivyo rakaa 12 hizi ni tufali moja, siku ya pili tufali jingine, siku ya tatu tufali jingine. Kwa hiyo ukikamilisha rakaa 12, ukishamaliza hiyo siku unaondoka duniani, unaondoka kuidai kasri yako. Mtu yeyote ma min muslimin ركع 12 صلى 12 ركعة سنة من غير فريضة، سنة غير فريضة، إلا وبنى الله له بيتا في الجنة، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. Hadithi hii amepokea mkewe Bibi Ummu Habiba, Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan alituelezea hadithi hii kwamba yote anasali rakaa 12 za sunna, si fardhi, basi hujengewa nyumba peponi. Kwa hivyo kila siku ni tofali moja, au sio? Ukubwa wa sala, wingi wa sala zako ndio ukubwa wa jengo lako, iko ghorofa tatu, iko ghorofa 100, ghorofa, au sio? Kwa hivyo wengine hawasali 12. Je, ukiwa raka nane tumesali au sita, kila siku unajitahidi huwezi kupata 12. Unaona labda nyumba hiyo itakuwa inaregea kidogo, matofali yake si madhubuti. Almuhim, sunna za kablia baadia ina hadithi yake, ama sala nyinginezo za sunna na qiyamul layl inahimizwa. Hizi nyamnyamu na maelezo, hii sala inaitwa hivi na sala inaitwa hivi, haya maneno maulama wamepashika pashika, lakini sisi tuchukue yale yaliyokuja katika Qur'ani au katika hadithi ya Mtume. Sasa qiyamul layl imetajwa, salatu tarawih imetajwa, baadhi ya sala hazijatajwa kwa majina, lakini watu wamepachika majina. Salatu istisqa imetajwa, sala ya kuomba mvua. Kwa hivyo hizi ndizo kwa ufupi sala za sunna ambazo sisi tunazisali mara nyingi, ambazo zote ni thawabu juu ya thawabu, ukiacha ile iliyokuwa ya lazima rakaa zako 17 za fardhi tano. Inshallah Mwenyezi Mungu atakabali sala zetu tunaposali, kwa sababu wengi tuna upungufu mwingi katika sala zetu. Asal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbal minna salatana wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.